Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Julieth Sebba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka.
Hai rafiki, wiki iliyopita tuliongea vizuri kuhusu visababishi vya maumivu ya mgongo. Kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanahangaika na maumivu ya mgongo. Na nikukumbushe tu mojawapo ya vitu tulivyoviongea ni swala zima la mtindo wetu wa maisha, kuanzia aina ya chakula tunachokula, kama je kina virutubisho vinavyotakiwa. Ukitaka kuvijua, rudi kwenye episode iliyopita kule YouTube au Spotify, Boomplay, andika Doctor. Rafiki Africa, utaweza kusikiliza episode nzima na utajua visababishi vingine vya kimazingira, mtindo wa maisha, kazi, aina fulani ya kazi ambazo zinakuweka hatarini na athari ambazo zinaweza kutokea kama usipopata matibabu ya haya maumivu ya mgongo wa muda mrefu. Leo tunapiga hatua mbele zaidi sasa kujua namna ya kukabiliana na maumivu. Wewe ambaye tayari umekuwa kwenye maumivu haya ya muda mrefu, whether yamesababishwa na kazi, yamesababishwa na ugonjwa, yamesababishwa na vitu vya mtindo wa maisha, au pia ni kama mama umetoka kujifungua na umekuwa na maumivu kwa muda mrefu. Leo tutaangalia nini ufanye kukabiliana nayo. Lakini pia tutapiga hatua mbele kuangalia kama hauna maumivu ya mgongo na umesikiliza ile episode ukaona uko kwenye lile kundi ambalo liko kwenye risk labda kutokana na kazi unayofanya, vitu gani unaweza kufanya ili usipate haya maumivu ya mgongo. Karibu sana. Leo tuko na daktari wa mazoezi tiba Dr. Emmanuel Jacob, lakini tumepata na mgeni mwingine, daktari mwingine wa mazoezi tiba Dr. Daniel Materu. Karibuni sana.
Asante sana.
Na nafurahi sana kuwa na nyie leo na naamini wasikilizaji wetu watajifunza. Sawa, sasa tunapoanza, wiki iliyopita tuliongelea kwamba kwenye maumivu mtu anaweza akawa anasikia maumivu ya mgongo kwa muda mrefu, lakini anaweza akawa yanasababishwa na ugonjwa au yanasababishwa na hizi lifestyle ambazo mtu anaishi. Sasa daktari, tunawezaje kutofautisha haya maumivu ya aina mbili, kwamba either huyu ni ugonjwa au huyu ni lifestyle, kitu fulani anachofanya ambacho akikiacha maumivu yanaweza akaacha?
Asante sana kwa kama alivyonitambulisha, naitwa Daniel Materu, ni mfizioterapia. Kwa kwenda moja kwa moja kwenye vitu gani ambavyo unaweza kutofautisha kwamba haya ni maumivu ya mgongo yanayosababishwa na mtindo wa maisha au ambayo yamesababishwa kutokana na ugonjwa fulani. Kuna vitu ambavyo kwa Kiingereza tunaviita red flags ambavyo kwa njia nyepesi kabisa vinajaribu kuangalia ishara ambazo zinaweza kuleta athari kwenye mwili. Mfano, mtu ambaye maumivu yake ya mgongo yanasababishwa na ugonjwa, mfano labda ugonjwa ni kansa au ugonjwa inawezekana ni mvunjiko wa mfupa wa pingili katika mgongo, mtu anaweza akaanza kupata ishara ya kwamba anashindwa kuzuia haja kubwa au haja ndogo kutokana na maumivu hayo ya mgongo, ambayo hiyo ni dalili ya hatari ambayo mtu anapaswa kuweza kutafuta msaada wa haraka katika hospitali. Lakini pia kitu chengine ambacho mtu anaweza kakiangalia na kugundua mapema kutafuta msaada wa haraka ni pale ambapo anaona anakosa nguvu au nguvu za miguu zinapungua. Yes, anakuta nguvu zinapungua, lakini pia anakosa hisia kwenye miguu na kushindwa kutembea. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo, lakini pia anaweza akaanza kuexperience rangi za kucha na miguu zinabadilika, zinaanza kuwa rangi nyeusi. Kwa hiyo inajaribu kutuonyesha kwamba inawezekana kuna mishipa ya damu inayotoka kwenye mgongo kuja huku chini, inawezekana imebanwa sehemu, kwa hiyo inahitajika kwa msaada wa haraka iweze kuenguliwa ili aweze kupata msaada vizuri.
Naam, kwa hiyo ina maana hapa inaendelea kutukumbusha kwamba ukiona maumivu ya mgongo usichukulie tu simple, inaweza ikawa ni kitu kikubwa zaidi ya ile tu kuumwa mgongo. Karibu daktari kuongezea.
Yes, asante. Nafikiri daktari ametupitisha kuhusiana na hizi ishara ambazo ni muhimu watu wetu wanaotusikiliza wakizisikia. Mtu mwingine kwa mfano ambaye labda Amevunjika kwenye pingili za uti wa mgongo, kunakuwa na kisababisha moja kwa moja, labda alikuwa anafanya kitu fulani akaanguka, au ni kwenye bodaboda au ni kwenye nini. Hivyo ni vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba huyu mtu kama ana maumivu, amekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki moja, maumivu bado yapo na lile eneo labda pamebadilika rangi, ni pekundu, pamevimba. Hizi ni dalili ambazo zinatuonyesha kwamba hiki sio kitu cha kawaida, kinahitaji msaada wa haraka. Lakini kwa vitu vinavyohusiana na kansa moja kwa moja, naweza nikasema maumivu hayakupi nafasi. Yaani umepata leo unaisikia sharp pain, usiku ukilala maumivu ni makali kuliko asubuhi. Hii inakuambia kuwa kuna dalili sio nzuri, lakini inakaa siku ya kwanza, ya pili, wiki, unaona hauna nguvu za miguu nini, uone kwamba hiki ni kitu ambacho kinaathiri mwili kwa haraka zaidi na kinahitaji msaada wa haraka. Kwa hiyo ni vizuri ishara kama hizi zinazojitokeza, inawezekana ni kwako au kuna mtu ni ndugu wa karibu, ni muhimu sana ukamhimiza atafute msaada wa haraka kitabibu na uchunguzi.
Na kwa hiyo hapa msikilizaji, tunapewa alert kwamba sio salama sana kusema tu kwamba mimi naumwaga mgongo alafu unaishia hapo, lakini ni vizuri kwenda kufanyia utafiti, kutafuta msaada wa kiafya, hata kujua tu hali yako kwamba mimi mgongo naumwa ni kwa sababu tu ya mechanical au zile shughuli ninazofanya, au kuna ugonjwa, kuna tatizo jingine nyuma yake. Hilo ni swala la muhimu sana kufahamu. Sasa tupige hatua. Kuna wale watu ambao tayari yeye yuko kwenye hili kundi la watu ambao wanasumbuliwa na maumivu ya mgongo. Hawa watu wanaweza kufanya nini? Ni vitu gani mtu anaweza kufanya ili kupata ahueni au kudhibiti? Karibu Dr. Daniel.
Asante sana. Kama tulivyotangulia kusema, kutokana na visababishi vya mtu vinavyomsababishia kupata maumivu ya mgongo, kwa hiyo hata matibabu au nini afanye ili aweze kupunguza maumivu au kuweza kupona inatofautiana. Kwa hiyo sasa, kwa mfano mtu ambaye maumivu yake ya mgongo yamesababishwa na vitu ambavyo tumevisema hapo nyuma kwamba ni kutokana na ugonjwa fulani au kutokana labda na mvunjiko wa pingili ya mgongo, itabidi aweze kupata msaada wa haraka kwa daktari, labda ni wa upasuaji, kuweza kufanyiwa upasuaji ili kuweza kupunguza ya shida ambayo imetokea kwenye mgongo. Lakini pia kuna dawa ambazo zinaweza zikamsaidia kwa huyo ambaye ametokana na ugonjwa fulani. Yes, ili kuweza kuzuia hayo maumivu. Lakini sasa tukienda kwenye kundi la pili la wale ambao wana visababishi ambavyo havijulikani au vilivyotokana na mtindio wa maisha, kwamba alikuwa labda anainama sana au alikuwa anakaa sana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuweza kubadili mtindo wa maisha, jinsi gani anavyoishi na kufanya kazi. Kwa mfano, kwa watu ambao wanafanya kazi ya kukaa muda mrefu, kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikawasaidia zaidi ni kwa muda wa kila dakika 30 45 anapokaa anaweza akasimama akajinyoosha kwa namna ya kwamba kupunguza tension kwenye pingili za mgongo pale. Yes, lakini pia kitu kingine ambacho mtu anaweza kukifanya ni kuweza kuwa na tabia ya kutembea kwa muda, akajiwekea malengo kwamba nataka nitembee katika nusu saa katika umbali fulani, ili inamsaidia kuweza kuongeza mzunguko wa damu katika eneo la mgongo. Yeah, labda nafikiri pia mwenzangu anaweza akaongezea zaidi. Karibu.
Naam, karibu daktari.
Asante. Wasikilizaji wetu labda watusikilize na waelewe ya kwamba kama ni maumivu ambayo yanatokana na sababu zinazohusiana moja kwa moja na mtindo wa maisha ambazo ndo nyingi na hili ndo group kubwa, ni muhimu sana tukafanya adjustment ya hizi tabia. Kwa mfano walikuwa wanazungumza kwa habari ya watu ambao wanafanya kazi ofisini. Labda nianze tu kuna leti kidogo ambayo scenario yote tunaweza tukawa tunapata picha kichwani. Unakuta mtu anafanya labda kazi posta, anakaa Bunju au anakaa Mbezi.
Ni eneo ambalo unakaa, okay, kutoka unapokaa mpaka kufika ofisini labda unakuta ametumia masaa 2 akiwa barabarani. Then amekuja labda kwa sababu ya foleni za hapa na pale, amefika tension kubwa, kazi siku hiyo ni nyingi, yuko kwenye pressure ya kujaribu kuzifanya amalize within deadline. Unakuta amekaa kuanzia saa 2 mpaka jioni. Then ametoka jioni hapo amechoka, hafikirii hili wala lile, anataka ahangaike na foleni zake, hawahi kufika nyumbani, amefika nyumbani amechoka, amelala. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtindo wa maisha ambao uko kwenye cycle ile ile kila siku ya maisha ambayo unakaa ukiwa unatoka nyumbani, wakaa umeingia ofisini, umekaa umerudi nyumbani, umelala. Lakini tujaribu kuangalia pia eneo lingine. Okay, nimetoka, nimeingia, nimefika ofisini, niko in hali ya kufanya kazi nifikie deadline. Hapa katikati sina muda wa break hata kidogo, lakini pia kula yangu hata ukiangalia haiwezi ikawa chakula ambacho nimepangilia kwamba leo nataka nile nini. Utasema yule anayetuletea chakula mwambie aniletee, ukiona basi hata chips inatosha. Umeona, ukijitahidi matunda inatosha.
Ukijitahidi sana matunda.
Kwa unaona kabisa ni mazingira ambayo yana pressure fulani, yana stress fulani ya mazingira ambayo hayakuweki kuwa na afya. Sasa fikiri mtu anakaa kwenye mazingira haya anafanya kazi miaka 5, 10, 15. Ni mazingira yenyewe tu yanakuexpose kwenye hali ya kupata changamoto zaidi. Lakini nataka tuangalie pia eneo lingine. Kwa mfano, okay, nimekuwa nikifanya kazi ofisi hii, of course ofisi ina viti vya ofisi, lakini ni kile kile kiti miaka 5 iliyopita, 6 iliyopita, na watu wote wanapewa kiti cha design moja, sio kwamba kuna standard specification kwamba wewe ni mrefu au mfupi utapewa exception. Kwa ninachokiona kwenye maisha kama haya, ni muhimu sana kufanya jitihada za kimakusudi, za kupangilia kwanza namna ambavyo utaendesha maisha yako ukiwa unatoka nyumbani unafika ofisini na hata baada ya ofisi, na vitu vidogo vidogo vinavyoweza vikafanyika. Kwa mfano, unaweza ukaanza kupanga na ukasema okay, kila Jumatatu au kila Jumatano nitakuwa napaki gari mahali fulani, natembea kutoka pale naenda ofisini, au kila baada ya masaa 2 nitaweka alarm kwenye simu yangu. Kwenye haya masaa 2 nitasimama, labda nitatumia ngazi kwenda ghorofa ya juu na kurudi. Unaona, ni kitu ambacho hata kama hujapata muda wa mazoezi, lakini ni habits tu yenyewe ambayo imekufanya kidogo ushughulishe mwili na kidogo mapigo ya moyo yaende na kidogo uone mwili wako kuna kitu umekifanya cha tofauti kuliko kukaa.
Ndogo ndogo.
Lakini eneo jingine, mpangilio ya hata namna unavyokula ni muhimu ukajua, kwa sababu kama hujapanga then most likely utakula chochote ambacho kinapatikana mezani. Kwa hiyo ni muhimu kupangilia. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu ambacho ninakiona ni muhimu pia kufanya jitihada za kimakusudi. Okay, baada ya kazi ninapata muda wa kupumzika vizuri na mahali ninapopumzika ni salama. Unaangalia jamii ya sasa tunavyoishi hasa huku mijini, ni watu ambao okay, baada ya kazi ndo muda wa nyama choma, muda kidogo. Umeona, kwa ni maisha ambayo ni ya kila siku, ni mambo ambayo tunayafanya kila siku. Sasa ukijaribu kuyaangalia yote haya huku uzeeni sasa hivi unaweza usione shida kwenye umri fulani, lakini huku uzeeni unakuta mtu kuna blood pressure, okay, mtu ana kisukari, mtu ana uzito mkubwa, tayari kuna magonjwa nyemelezi yasiyoambukiza mengi, lakini unakuta uimara wa mifupa hauko hivyo vizuri. Kwa hiyo unakuta anapata shida zaidi kuliko mtu ambaye anaishi mtindo wa maisha ambao unampelekea kuwa na afya.
Haupo.
Yeah.
Yeah, nikiongezea hapo na ukija kwa wanawake sasa, mbali na hivyo vyote kuna na swala la hormonal changes, umri unavyoenda, kwa hiyo na mifupa tena na yenyewe inakuwa uimara unapungua.
Yes. Yes.
Kwa hiyo swala zima la zile, najaribu kusisitiza swala zima ambayo daktari anaongelea, Zile hatua binafsi unazojiwekea wewe mwenyewe kwamba nikienda kazini nitahakikisha kwamba nimeweka kila baada ya muda fulani, tuseme lisaa 1.5 kama daktari alivyosema, au masaa 2, nitatoka nitatembea, aidha nitaenda nipande ngazi nirudi, au nitatembea hata niende kwenye nikachukue maji kwenye dispenser nirudi, au nitaenda ofisi nyingine nirudi, nitatoka nje. Hivi vitu vyote vinakusaidia wewe mgongo wako kupunguza strain, kwa sababu kila unaposimama unajinyosha, unafanya stretches kidogo zinakusaidia wewe. Lakini pia daktari amegusia swala zima la kuwa intentional kwenye nini unakula, kwamba usipopanga utakula chochote kilichopo. Lakini ukijipanga kwamba okay, mimi umri umeshaenda au sasa hivi mimi ni kijana, lakini nataka nianze healthy lifestyle kuanzia sasa hivi, kwamba labda kazini naweza tu nikapata wali maharage. Kwa hiyo mimi take away nyumbani naweza nikabeba labda korosho kidogo, nikabeba matunda kidogo, nikabeba nini, yani vitu ambavyo vitasaidia kujazilizia. Either nitabeba nyumbani au kuna mtu kule kule ofisini ambaye naweza nikawa nafanya utaratibu wa kupata hivyo vitu. Lakini swala la muhimu sana ambacho tunajifunza ni kuwa intentional kwenye kudhibiti hivi vitu ambavyo wewe unaweza sasa hivi usivione kwamba ni shida ukaja kuona shida baadaye. Swala ni kwenye lifestyle kuwa intentional. Karibu Dr. Daniel.
Okay, so katika hayo napenda kuongezea kwa kuna mtindo wa maisha ambao unapatikana nyumbani kwa watu ambao wanajishughulisha mfano katika kufanya usafi, ambao kuna watu wanasema wao hawawezi kudeki wakiwa wamesimama. Wao tangu katika ukuaji wao wamezoea kudeki wakiwa wameinama, na mara nyingi ukiangalia moja ya vitu ambavyo vinaweza vikapelekea maumivu ya mgongo ni kuinama kwa muda mrefu. Kwa kitu ambacho tungeweza kushauri kwa mtu ambaye amezoea, tunajua mara nyingine waga ni ngumu sana kuacha kabisa kuinama, lakini tunapenda kushauri kwamba mara kwa mara aweze kuadjust. Kwa kama ana uwezo wa kupata mfano yale madekio ambayo ya kuweza kusimama aweze kutumia hayo. Lakini pia kuna watu ambao wamezoea kufua wakiwa wameinama. Wanasema wao bila kuinama nguo hazitakati. Yes, kwa tunapenda kushauri. Najua mara nyingi kwa sababu kama nilivyosema ni mazoea ambayo yamejengeka kwa muda mrefu, lakini mtu lazima aweze kujifunza kubadilisha. Kwa badala ya kuinama akiwa amefua, anaweza akawa amekaa, amechukua beseni, beseni limfate yeye, sio yeye aufate beseni. Yes. Lakini pia sasa kuna mfano, kuna watu ambao ni jamii ya wazee, wazazi wetu, babu zetu ambao wanayo maumivu ya mgongo ambayo imetokana na ukuaji wao au uzee, ambao pingili zao za mgongo zimeanza kusema kupata uchakavu. Sasa hiyo hatuwezi kubadilisha kitu, lakini tunaweza kuweza kupunguza maumivu. Njia mojawapo ni kuweza kuhakikisha kupata muda wa kulala wa kutosha, kwa sababu kikosa usingizi ambao unatakiwa apumzike, kuna namna ambavyo kunapata mabadiliko katika mfumo mzima wa fahamu, kwa ataanza kupata maumivu. Lakini pia kwa yule mzazi ambaye anasikia maumivu, mimi ningeweza kushauri mojawapo ni akiwa amepumzika jioni au asubuhi, awe na tabia anapata kitu cha niseme maji ya moto anachemsha, then analoweka kinguo, maji yanakuwa vuguvugu, then ile nguo anaikamua, alafu anaiweka kwenye sehemu ambayo apata maumivu ya mgongo. Hiyo inasaidia kupunguza maumivu katika namna ya kwamba mzunguko wa damu katika hilo eneo la mgongo unaongezeka, na kama mzunguko wa damu ukiongezeka, maana yake zile kemikali ambazo zinahusika na kupunguza maumivu ya mgongo zinazalishwa kwa wingi katika hilo eneo, na kama zikizalishwa kwa wingi katika hilo eneo, maana yake maumivu ya mgongo ambayo yalikuwa yanatafsiriwa kwenye ubongo kwamba sasa hivi una maumivu yanazuiwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuexperience ahueni katika hayo maumivu. Yes, kwa hiyo nafikiri hivyo vitu vichache ningeweza kushauri.
Karibu kuongezea.
Yeah, labda niongeze pia kwenye kundi hili la wazee ambalo ni muhimu pia tukaliangalia kimahususi kwamba ni kundi ambalo ni la wazee wetu kweli, mara nyingi ni wazee, na mimi sifikiri na siwazi kwamba kwa sababu ni wazee basi wateseke na maumivu na kwa sababu ya uzee wao wasiishi maisha ambayo watafurahia.
Ngoja nianze kwa kutoa mfano huu, labda unaweza ukanielewa msikilizaji ambaye labda una mzee nyumbani. Ujue wazee wetu wa zamani kuna patterns fulani wamejiwekea kwamba hivi ndivyo maisha yao wataendesha. Kuna patterns fulani yani ziko kwamba mimi nikiumwa ni dawa, nikimeza dawa najisikia nafuu, au nimechoma sindano. Yani waliishi mtindo namna ile. Na mzee ameishi pia kwenye mazingira mengine ya namna ya kwamba okay, mimi nitafanya kazi lakini sio kufanya mazoezi. Kwa hiyo ni jamii ya wazee ambao wamejiwekea kwamba mazoezi kwa mzee sio
Muhimu.
kitu muhimu, sio kitu cha kufanya. Lakini ukiangalia tafiti nyingi zinaonyesha faida za wazee wanaofanya mazoezi ukilinganisha na faida za wazee ambao wamekaa hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo kwenye jamii yetu pia ni muhimu sana tukaanza kuingiza taratibu kitu cha mazoezi kwa wazee wetu, kwamba mbali na kuacha nyumbani, kuwafungia nyumbani kwamba huyu mzee hapaswi kufanya chochote, tunamfulia, yani hata zile shughuli za kawaida ambazo ni physical activity tu za kawaida, mzee wetu hatumpi fursa ya kufanya kwa sababu kuna msaidizi.
Amelala tu.
Then huyu mzee tumwache tu yeye aishi. Kwanza ameshakuwa mzee, ni kitu ambacho pia kinawafanya kimwili ule uimara wao na uwezo wao wa kimwili unazidi kupungua kwa sababu hawashiriki kabisa kwenye physical activities ambazo zinawajenga. Kwa hiyo kwanza kwenye hili kundi ni muhimu kuelimisha na kuhimiza juu ya kufanya mazoezi. Inaweza ikawa ngumu kidogo kueleweka, lakini kwa mfano mazoezi tu madogo madogo, kutembea, utajinyosha hivi, utatembea hapa mpaka pale, hata kama una support. Lakini pia kujaribu kudiscourage baadhi ya vitu. Kwa wazee wetu umeona wanatembea kule kijijini, labda anainama sana, anaifuata ile fimbo. Mwelimisha tu kwamba fimbo haipaswi kufuata, jaribu kidogo kujitahidi kujinyoosha ili usiiname ukaumia zaidi. Kwa vitu kama hivyo vinawajenga na kuwafanya wawe vizuri. Na tunaona kabisa kama mzee anashiriki kufanya mazoezi, then kuna kitu fulani anafanya kimwili ambacho kinamfanya kidogo achoke, na hii inafanya usiku kidogo anapata usingizi.
Anapumzika.
Lakini kama mzee siku nzima amekaa tu pale kwenye kiti, mzee amekaa mpaka jioni, wamekuja wamemtoa, yani muda wote amekaa, hajigusi kwa chochote, hashiriki shughuli za mikono zozote ambazo anaweza kufanya, utaona ni mtu ambaye ni kama amefungiwa, hapewi room na hashiriki.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna hiyo wazee wengi utakuta wa namna hiyo, au usiku sipatagi usingizi. Kumbe sababu ni kwamba muda wote yani mwili wake hauko active enough, yani yuko na pattern ya maisha ambayo ni ile ile.
Ashiriki. Yeah. Yeah.
Jambo lingine ambalo ni muhimu ningependa kuhimiza pia kwa jamii hasa za vijijini, tunaona kuna pattern ya namna moja ya kula, namna moja, yani vyakula vya aina moja, wanga sana kwenye jamii yetu ya Kiafrika, viazi, miogo.
Yeah. Viazi, mihogo, ndizi. Yeah.
Ya, kwa utaona kabisa ni vitu ambavyo ni kweli tumevizoea na wazee wetu wanalizika kwamba wakila kile ndo wamekula. Sasa uzee pia ukiangalia kwa jamii tulionao sasa ni jamii ambayo imeevolve kidogo. Wazee wa sasa hivi tukisema mtu mwenye miaka 50 sasa hivi ni mtu ambaye tunampigia mahesabu ni amezaliwa miaka ya 70.
Yeah.
Then miaka ya 60, miaka ya 50 ndo wazee wengi ambao tunawazungumzia walioko sasa hivi. Sasa ukiangalia kwenye tangu miaka hiyo mpaka sasa kuna mabadiliko hapa katikati yametokea ya kwamba namna ya ulaji wao kipindi kile ilikuwa ni vyakula vya asili zaidi.
Yeah.
Lakini unaona wengi walibahatika kidogo wakaenda shule, wengine wakapata position kidogo nzuri, unaona wakaanza tendency ile vyakula vya kukaangiza na vitu kama hivyo. Kwa unaona kabisa hapa katikati tumekuja tuna wazee sawa, lakini hana shida moja, unakuta ana maumivu ya mgongo, lakini ana magonjwa pia yale mengine, kisukari, pressure, kwa hiyo vitu vyote hivi anavyo.
Yeah. Pressure.
Sasa ni muhimu kuzingatia kwamba okay, japokuwa tunatibu kupunguza maumivu, lakini ni lazima tunafikiri zaidi kuhusiana na hali ya kimwili na hali ya kiafya Kwa ujumla ya huyu mzee, ili awe kwenye mazingira mazuri na ili aishi vizuri na ufurahie pia uzee wake. Yeah.
Kwa swala zima la chakula, swala zima la chakula. Kwa hiyo tumeongelea kwa mapana vizuri kabisa swala zima la kuwa active, swala zima la chakula kwa huyu mzee, lakini pia hata kwa wale ambao wanaishi vijijini, ule mtindo wa maisha wa kila siku. Na muhimu sana ni kukumbushe, kati ya vitu ambavyo madaktari wametukumbusha leo ni kuhakikisha kwamba kama mtu ana shida ya mgongo usibaki nyumbani, nenda katafute msaada, kwa sababu inawezekana ikawa kwamba ni kutokana na mtindo wako wa maisha au kazi unazofanya ambayo tunasema ni mechanical, lakini pia inawezekana ikawa una ugonjwa, na madaktari wametutajia vitu red flags au tunasema dalili hatarishi ambazo ukiziona zinakupa alert kwamba haya si maumivu ya mgongo tu, kuna tatizo nyuma yake na unatakiwa kuchukua hatua kutafuta matibabu zaidi. Sawa. Sasa tukisema kwa tunapoenda kumaliza, ni wakaribishe madaktari kusema kwa wale watu ambao sasa yeye hana shida ya mgongo, hatua gani anaweza akazichukua? Najua kuna ambazo tumezitaja humu tayari, mambo ya kuwa intentional na mtindo wa maisha, key points ambazo mtu anaweza akachukua akaenda nazo kwamba okay, nikifanya hivi vitu itanisaidia nijiepushe na maumivu ya mgongo. Karibu.
Asante sana. Kama tulivyotangulia kusema, lakini ni vile vitu ambavyo vinajirudia, ambao kitu kikubwa zaidi ni cha mtu kuweza kubadilisha mtindo wa maisha. Yes, ambao mtindo wa maisha maana tunataka mtu asiishi katika ile tunaita tabia bwete, tabia za kizembe, ya kwamba hajishughulishi katika kufanya mazoezi, au sio tu kufanya mazoezi lakini hafanyi shughuli za kila siku, haiko active.
Haiko active.
Yes. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi naweza kusema kama ni point ya mtu kuchukua ili kuweza kuzuia asipate maumivu ya mgongo ni kuishi katika maisha yaliyo active. Kwa hiyo kujishughulisha katika mazoezi, lakini pia kula mlo kamili. Yes, lakini mlo ambao ume contain vyakula vingi vyenye calcium. Yes, kwa ajili ya kuimarisha mifupa, lakini pia na vyakula ambavyo vinaweza kusaidia kuboresha mfumo mzima wa fahamu. Kwa sababu kama mfumo wa fahamu ukikosa virutubisho sahihi, mtu ataanza kupata mabadiliko katika jinsi anavyohisi maumivu ya mgongo. Kwa mimi pointi zangu mbili ni kwamba mtu aweze kubadilisha maumivu, aweze kubadilisha mtindo wake wa maisha, lakini pia aweze kupata mlo sahihi.
Sawa sawa. Asante sana.
Yeah, asante sana. Labda na mimi ningehitimisha kwa sentence fupi fupi kwa wasikilizaji wetu ya kwamba tunavyohimiza juu ya mtindo wa maisha unaofaa, yote inaweza ikawa ni fakta ya kusaidia wewe ambaye una shida, shida isiwe kubwa zaidi, lakini wewe pia ambaye huna shida ukiendelea kuishi kwenye mtindo wa maisha ambao unafaa, inakufanya uwe salama zaidi. Kwa watu wanaotusikiliza wasichukulie kwamba jambo la mtindo wa maisha tu ni jambo ambalo linasemwa semwa, ila ni jambo ambalo ni muhimu na lazima wafanye jitihada za makusudi za kuamua kuishi maisha ambayo yatawafanya wawe na afya. Yeah.
Asanteni sana, tumefurahi sana leo kuwa na nyinyi madaktari. Leo tulikuwa na wanafizioterapia Daniel Materu pamoja na Emmanuel Jacob, na naamini msikilizaji wetu kuna vitu vingi umejifunza. Mimi ni rafiki yako Julieth Sebba kutoka Doctor. Rafiki Africa, na unaweza kusikiliza episode iliyopita, episode hii na nyingine nyingi za kuhusu afya kutoka kwenye channel ya Doctor. Rafiki Africa YouTube, Spotify, Boomplay na Apple Podcast. Utakapoenda kumbuka kusubscribe, share ili watu wengi wajifunze zaidi, lakini pia comment, tuambie wewe kwenye swala zima la maumivu ya mgongo unafikiri kwa jinsi ambavyo umesikia leo ni hatua gani unaenda kuichukua wewe binafsi, hatua gani unaenda kuichukua kama una maumivu ili kupunguza maumivu yako, lakini pia Kama hauna maumivu, hatua gani wewe binafsi leo umejifunza unaenda kuifanya ili uepukane na maumivu ya mgongo? Kama una swali lolote pia juu ya hali yako au juu ya swala zima la maumivu ya mgongo, tuandikie hapo kwenye comment section na tutafurahi kukujibu. Asante sana na tukutane kipindi kijacho. Bye.